Kuachana na mila na desturi mbaya. Kuna mila na desturi nzuri. Mimi sisemi mila na desturi zote ni mbaya, kuna zingine nzuri sana, lakini zile ambazo zinaumiza, zile ambazo zinawaharibia maisha, zile ambazo zinasababisha mshindwe kufikia ndoto zenu, mna haki ya kusema hapana. Kwa mfano, una haki ya elimu. Baba yako akimpeleka kaka tu shule akaacha kukupeleka wewe kwa sababu ni binti, unaweza kupaza sauti na ukasikika. Ukienda kwenye madawati ya kijinsia unasaidiwa. Tunaelewana? Lakini pia mwanamke una nafasi kubwa sana kwenye jamii kufanya mabadiliko na kufanya mabadiliko ya kiuchumi, ya kielimu, ya kisayansi, pamoja na kwamba wewe hujaitwa kichwa, lakini una role kubwa sana ya kuplay. Empowerment session kama hizi zinasaidia mabinti. You can be anyone. You can be anyone. Ukitaka kuwa pilot una uwezo wa kuwa pilot. Ukitaka kuwa Rais Samia Suluhu Hassan una uwezo wa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Si mnaona mifano? Yes. Karibu kwenye wizara zote mawaziri wako wanawake, rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kukuambia kwamba wewe kwa sababu ni binti huwezi kufanya kitu chochote chenye manufaa. Hiyo ndio ujumbe mkubwa leo. Unaweza kufanya chochote, unaweza kutimiza ndoto zako ulizonazo kama wewe binti utakubali kusimama kidete kuhakikisha kwamba unafikia ndoto zako. Hakuna mtu. Kwa hiyo wewe ni mlengo namba, kwa sauti, wewe ni mlengo namba, wewe ni mlengo namba. Kwa hiyo simama kidete wewe kama wewe, kuwa na vision yako ya maisha. Who do you want to become? Who do you want to be? Utafikaje pale? Tuache mambo yanayotuzungusha huku duniani mabinti. Umekupa nafasi ya kusoma alafu unafikia mahali unaingia kwenye pornography, inakuharibu akili, unashindwa kusoma, unaanza kuingia kwenye uzinzi ukiwa binti mdogo. Baada ya hapo unabeba mimba za utotoni, unarudi mtaani, unakuwa mzigo kwa familia, unakuwa mzigo kwa taifa, unakuwa mzigo kwa jamii, unakuwa mzigo kila mahali. Naomba tusiwe mizigo. Semeni hatutakuwa mizigo, tutakuwa watu wa msaada kwenye familia zetu, kila mahali. Sisi ni viongozi tunayotegemewa katika jamii. Mungu tusaidie.
Madhara yapo ya ukeketaji. Mengine, pale unapokeketwa kuna maumivu makali sana, yaani unaweza kusikia kama kichwa kinataka kufumuka, na ndio hapo akili unasikia hivi imechanganyikana au ubongo umechanganyikana au vipi? Kuna hali mbaya sana, na madhara mengine mmeyataja, lakini madhara mengine, ukeketaji unasababisha kuzima ndoto za watoto wa kike. Uongo kweli? Kwa sababu wakishakeketwa wanaandaliwa kuolewa na wanaozwa katika umri mdogo. Hata kama ni mdogo, mzazi anasema ameahidiwa, anaona mzee Chacha anataka kumpa ng'ombe 6, yuko tayari amkekete binti yake amuoze kwa mzee Chacha. Haya yanafanyika huko, hayafanyiki? Na wengine tunao mabinti ambao labda alipata fursa ya kuendelea na masomo ya sekondari, lakini akanyimwa ili akeketwe, ili aolewe. Wapo huko vijijini? Wapo hawapo? Lakini wewe uliyepata fursa ya kuendelea na masomo, soma kwa bidii. Na hii changamoto kama ipo katika familia, wanakubana kuhusu kukeketwa ili uweze kuolewa. Wewe una nafasi ya kujisimamia na kukataa ukeketaji. Tunazo sheria zinazopinga ukeketaji. Sheria ya mwaka 1998 ya kupinga ukeketaji ilianzishwa nchini Tanzania. Serikali yetu inapinga ukeketaji kwamba ni ukiukaji wa haki za binadamu na ni uvunjifu wa sheria zetu za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hatupendi ukeketaji kufanyika, japo kule katika familia bado wazazi wetu, wazee wa mila wanataka ukeketaji uendelee kufanyika. Mimi ninajua kwa Wamara, iwapo ukeketaji ungekuwa haupo, Yawezekana leo tungekuwa na wanawake wengi viongozi katika nchi ya Tanzania. Uongo kweli? Wewe ukimpima mama yako pale nyumbani unaona uwezo wake si ni mkubwa? Mwingine alikosa fursa ya kuendelezwa, mwingine alifaulu kuendelea na masomo ya sekondari, lakini akapewa kiketo ya ukeketaji. Tunaweza kuzuiaje ukeketaji? Tunaweza kutumia mbinu gani kupinga ukeketaji? Naomba nyewe mnitajie.
Kwa kuwapa elimu wale wazazi wako, huenda hawakupata hiyo elimu.
Wangapi wazazi wao wako tayari, hawana mila na desturi za kuwakeketa na wanapenda kuwaendeleza watoto wao wafikie ndoto? Asante sana, asante sana, asante sana. Hayo ni mabadiliko ya ukatili mbaya unaotaka kufanyika. Toa taarifa. Mnafikiri ni wapi mnaweza mkatoa taarifa? Ni wapi tunaweza kutoa taarifa na tukasaidiwa? 116. 116. Hebu tuiseme. Ukipiga hiyo namba itapokelewa. Ni namba ambayo ni ya bure. Nchi yetu ya Tanzania inawapenda watoto wa kike, inawapenda watoto, imeweka hii namba. Serikali ya Mama Samia imeweka hii namba ili watoto wa kike, kama una tatizo au wewe ni mtoto au ni mwanamke ana tatizo, hasa watoto, pigeni hiyo namba.
Na Grumeti Fund kupitia mwakilishi wao Dada Frida. Kwa kweli tunasema asante sana, asante sana, Mungu awabariki sana. Tendo hili ni la heshima, ni la upendo na linaonyesha kujali mabinti zetu. Serikali haiwezi kufanya kazi yenyewe pasipo na watu wa kutusapoti au kusapoti serikali kama nyinyi. Kwa kweli mtoto wa kike anatakiwa ahifadhiwe na apate sapoti ili aweze kuepukana na vishawishi ili aweze kufikia malengo yake aliyojiwekea. Siku ya leo ambayo ni siku ya mabinti, tunatoa pongezi kubwa sana Dada Frida, utufikishie kwa wakubwa zako na wafanyakazi wote kwa jumla. Tumefurahi sana, na mimi nitapeleka taarifa. Kwa kweli huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Wengine wangekuwa pia wanafanya kama hivi, tungekuwa mbali sana. Naomba muendelee kuwa chachu ya mabadiliko na maendeleo ya wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mabinti, leo tunawapa pedi hizi. Mzingatie maelekezo mliopewa. Binti ni usafi, mkawe wasafi. Kama hamtakuwa wasafi, hizi pedi zitakuwa hazina maana. Mtatengeneza magonjwa ya ngozi ikiwemo fungus, na fungus ikiwa imekomaa inakwenda kuleta hata ugumba. Kwa hiyo tunatumai kwa juhudi za wadau hawa hatutapata tena tatizo la mabinti kukua watoro, mimba za utotoni, kuolewa mapema, ukeketaji kutokana na elimu tuliyowapa. Mmesikia visa mbalimbali vya wataalamu wamepitia mpaka wakafikia malengo yao. Mjue kabisa nyinyi mko kwenye safari, safari bado ni ndefu, mnaelekea, ndio kwanza mnaelekea duniani. Huko ni sawasawa na mbuga ambayo ina kila aina ya mnyama ambaye anaoenda nyinyi. Mkawe na ujasiri, muwe na uthubutu, mjiamini, mkawe wafanyakazi bora na pia mamama bora, kina mama bora au mamalikia wa nguvu. Tumeelewana? Baada ya kusema hayo na
Kwa majina naitwa Mariamu William Marima. Nimetokea niko katika shule ya Isenye Sekondari kidato cha tatu. Kwetu sisi siku ya leo ni siku nzuri sana, siku special kwetu. Hii siku ya leo tumejifunza mambo mengi sana. Mafunzo ambayo tumepata kwetu sisi, tumejifunza jinsi msichana anavyoweza kuweza kujiamini na kuweza kufanikisha malengo yake. Msichana anaweza kujiamini na kuweza kufanikisha malengo yake bila kusumbuliwa na mtu yoyote, iwapo huyo msichana anajitambua. Kampuni ambayo ni Grumeti Fund imetuwezesha sisi wasichana kujiamini hata tukiwa darasani. Mafunzo ambayo tunayapata imetuwezesha sisi tujiamini kwa kutugawia hizi pedi. Hizi pedi zinatuwezesha sisi kujiamini iwapo tuko kwenye siku zetu. Kingine pia kwenye hii kampuni tumejifunza vitu vingi sana na tumepata mawazo mengi sana vipi ambavyo.